Kweli. Mwenyezi Mungu anasema ukiwa na hasira sana usiongee na mtu, unaweza ukaumua. Ukiwa na furaha sana pia unaweza ukatulia. Uzuri tuzo Ayoma ni media ambazo huwa anakaa nazo naishi nazo. Najua nitatafutana nao leo, nitachambua tu. Wewe tupe shairi ambalo Watanzania wataburudika na ubingwa, Watanzania wataenjoy namna ambavyo tumemkanda koro.
Do.
Tupe shairi
Twende.
na vina vikiwemo nitaunga.
Sawa. Pira mchaka mchaka mai wetu kaumia, si mwenyewe aliutaka akaja kukalia, anakuja kushtuka mbili tumemwagia, awamini macho yao kombe tumelichukua, awamini macho yao kombe tumelichukua, tumewakanda mbili bao wamebaki wanalia. Dabi tunampanzu eti Yanga mtaona, limezunguka kama zuzu limekabwa kila kona, ametamba Pacome Zouzoua goli moja kawashona, kama uwapendi makolo tuwazome kidogo.
Wachona.
Simba wote washalala wamepatwa degedege, si walisema ubaya ubwela, kumbe ubaya ubwege. Wananchi tunavimba, Yanga tumepanda dau, tumempa sura Simba analia kama
Fumau, umeniamsha. Nilikuwa sijisikii ila najisikia.
lakini umejisikia.
Unatisha baba wewe.
Asante sana blaza Samia.
Nipe na Samia. Bila Samia hii isinge twangwa hii kaka.
Usiniambie.
Isingepigwa hii.
Wangetukimbia.
Usiniambie.
Mpe kazi na iendelee.
Wasingepiga.
Hongera Mama Samia, kazi na iendelee.
Mama Samia, kazi na iendelee.
Maamuzi uliojifanyia ndo yamefanya kolo aumie. Taarifa zimfikie kwamba mtu kala, afu nimeona ameposti mama.
Kwani nafikiri ajui?
Mama
Pongezi.
Kasha posti.
Mama kamposti Zuzo pale. Peji ya Ikulu.
Bwana, huyu mdogo wangu anatisha.
MVP nani?
Kwa namna kipindi cha kwanza kilivyokuwa, kuna watu hawakudhani kama kingeisha bila bila vile.
Kwanza tukisema kipindi cha kwanza Tanzania tutawanyima fursa ya kugundua jambo.
Ndio.
Sisi si wagunduzi. Mpaka sasa hivi Watanzania wana uwezo wa kujua ni nani ambaye alikimbia mechi Machi 8.
Wanajulikana.
Na sababu kuu iliyosababisha wakimbie mechi ya Machi 8, yale majeraha waliokuwa nayo. Laiti kama wangecheza na wale watu wakiwa nao wangekula saba. Mnasema hawajafanya Je, swali tunaulizana, Simba jana akafanya mazoezi?
Mazoezi ya mwili. Siria.
Siri yao. Mlikuwepo Benjamin Mkapa, mliwaona? Mbona jana wajaja kwa Mkapa? Kwa hiyo ile ilikuwa ni sababu ya kuileta timu yao hapa ili wapate chochoro. Eh bana, mimi nawaambia ni ukweli, aliyewapa ile plan akawashtua, ni bora leo mmepunguza idadi ya mabao. Yes, Simba hii sio ya kufungwa na Yanga mbili. Ilibidi ziwe 5 mpaka 9. Yaani hii ilibidi 9 zinaenda, yani 5 mpaka 9. Yaani wewe si utuwekee kipa Ali Salim eti Kamara kama
Tisa, ulivyotaja tisa umenikumbusha. Akianza ni lazima aulize.
namba 9
Nyavu anazitikisa ni Clement Ailimbe ililimbe hilo shairi.
Mzize.
Hizi taarabu sasa. Hizi taarabu wanaume kufanya hivi tena.
Huyu anaumia.
Huyu anaumia.
Unaumia ukiwa wapi?
Sasa wanaume mbona wanaume wameshinda kumkaba Mzize?
Ngoja. Fumau.
Mbona wanaume wameshinda kumkaba Mzize?
Sisi tunajenga timu.
Asalamu alaykum. Mnajenga
Na matofali gani? Matofali mnanunua wapi?
Suda akasema hata gorofa la Kariakoo miaka 4 linakuwa lishaisha.
Matofali mnanunua
Nasema hivi.
Hata kama ni gorofa la Kariakoo miaka 4 ilingeisha.
Lazima idondoke. Maana gorofa miaka 4.
Sasa haya.
Gorofa inajengwa miaka nyingi. Imbeni mkaze sauti.
Ah,
Nyie mabingwa, nyie mnatufunga, tumekubali, tumefurahi. Sasa mnalegeza sauti hiyo sasa basi.
Sasa
Sema pede. Kaza sauti.
Vila
Tumewafunga wa Simba, tuzaba champion.
Jamani, dunia haitaki hiyo. Dunia haitaki. Dunia haitaki hiyo. Dunia haitaki.
Nani kawaambia mje?
Kaza sauti.
Nani kawaambia?
Godi, kaza.
Nani kawaambia mje?
Kaza.
Nani
Kaza sauti.
Aliwaambia mje nani leo?
Kaza sauti.
Nani kawaambia mje?
Kaza sauti.
Nani kawaambia mje?
Kaza sauti.
Nani
Yemba lokola
Aliwaambia mje nani?
Nani kawaambia mje?
mobali. Yemba lokola mobali.
Shundurika barukuri.
Wewe sikia.
Shuri kabaha.
Wewe Wewe bingwa.
Shurukundika bari guri mbili. Ikunda hari siru guri mbili.
Wewe unamfunga Simba.
Shurani shuru kurupare.
Unalegeza sauti.
Nani kaambia mje?
Unalegeza sauti.
Nani kawaambia mje? Nani kawaambia mje?
Nani kaambia mje?
Nani kawaambia mje?
Nani kaambia mje?
Mimi naogopa.
Nani kaambia mje?
Mimi naogopa. Mimi naogopa bwana.
Nani kaambia mje?
Huyu shabiki wa timu gani?
Nani kaambia mje?
Nani kawaambia mje?
Mimi naogopa bwana.
Nani kawaambia mje?
Nikwambie kitu.
Zailisa, mimi naogopa bwana.
Lazima ogope.
Lazima ogope.
Kaza sauti.
Wewe ule mdudu wa mzizo, Mdudu.
Mokili monde ya simplice mama ngai ayebaki te baninga na komisa bandeko kaza yo za mobali.
Asa yo
Kongo.
Mobali alobaka lokola mobali. Mwasi alobaka lokola mwasi.
Ila mchaka mchaka mapolo ameumia.
Mobali alobaka. Sikia, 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 sikia.
Si wenyewe waliutaka wakaja kuchezea.
Wamama, keba.
Goli mbili tumewaweka.
Unafikiri mchezo? Wale nikwambie, kuiongoza ile klabu ile ya madunduka ile pale ni rahisi mno kama unaongoza Bolingo na Ngai.
Kuliko kitu chochote.
Mimi nakwambia kama kuiongoza taasisi ile ni rahisi mno. Narudia, unamuongoza Kisugu.
Acha nicheke.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mzalamu.
Unamuongoza Mandala, Mzalamo, unamuongoza KMZ Wanda, pasi milioni.
Mzalamu. Pasi milioni.
Hao ndo mainfluencer wa Simba ujue. Yaani hao ndo wanajifanya wanajua kuliko kujua.
Aya.
Ndo amewekwa kipaumbele. Timu inakuja hawajui, mmoja yuko Mbeya, mwingine yuko huku. Yaani timu imekosa watu wa kuisupport timu yao.
Maskini.
Huu ndio muda ambao wanapaswa kwenda kumuuliza mwenyekiti wao. Narudi kwenye swali lako ndugu yangu.
Deni la marefa limeisha.
La marefa.
Marefa swali wataka wao.
Maamuzi. Comment.
Sisi
Marefu wale wataka
Bwana, mimi natamani wale wachezeshe kila siku.
mimi nikwambie ukweli. Wale marefa wale.
Yaani wale wangekuwa wanachezesha hii NBC Premier League, Simba angekuwa nafasi ya mwisho.
Kaka, shukrani sana kaka. Hongereni sana. Watu wa maana kabisa.
Refa acheke achekeshi.
Sasa yule refa yule. Mimi nakwambia ukweli, yule refa yule. Kama angecheza ligi kuu nzima, angechezesha ligi kuu, Simba anashuka daraja.
Angekuwa anashuka live live walai tena.
Yule refa angekuwa anachezesha ligi kuu mwanzo mwisho, Simba anashuka daraja.
Kweli.
Mimi nishawaambieni refa yoyote mwenye beji ya CAF, uhakika.
Muogope sana, muogope sana.
Elisasia ya mambo leo mechi angeshaiua hii.
Mbona wachezaji wamfokei refa?
Nakwambiaje ile Dickson Job alomkumba yule mtu?
Unamfokeaje? Wewe umeona Zuzo mwenye kadanganya tu kula njano hapo.
Kaa njano moja moja.
Usta wako huko.
Hamna, hamjui star yule.
Usta wako
Huko.
Yule refa hamjui star. Refa hatari.
Mtu sijui akina Budo kidogo kagusa kalegea. Refa anambia.
Afu sasa hili
Ainuka, inuka, inuka. Twende.
Leo hakuwa na mpanzo mli
Engineer Hersi Ali Said ili kwenye kanuni za msimu ujao, dabi hatumtaki Kayoko, hatumtaki nani. Hawa wa Ulaya, hawa wa Uarabuni hawa.
Waletwe.
kama wanavyofanya ya Misri.
Hiyo kanuni kama Misri, refa lazima atoke nje.
Nje.
Wakija wakamkumbe hawa wanatuletea noma. Mimi sina kwambia.
Kuna mpeketu mpeketu.
Wewe unaona pira leo refa mwanangu akisema faulo faulo kweli. Kibu kaambiwa wewe unadundisha mpira wewe. Sasa hivi nitakutia Kibu mwenye akatulia kafiata zile kibu za kujiangusha angusha zile za kutengeneza masuala ya kujiuliza sijui kipenga cha wiki.
Kunyosha.
Hakuna au sijui mpaka apate penati. Hiyo penati unaipatia wapi kama hujakutana na hadi
Godi, Godi, kuna mtu anatoka Kagoma, hebu nikumbusha kuhusiana na Kagoma.
Sasa
Kagoma imekuwa kwaje?
Kagoma pila limemshinda dakika 60 tu.
Ikaje?
yeye mwenyewe kagoma. Yaani kagoma kagoma kuendelea.
Samasiala ni.
Yaani zile rafu zile zote
Alafu sasa kocha
Masiala.
hajazicheza hata moja. Kaona mechi kamshinda.
wa Yanga. Sana kwambia wewe, uliuliza swali lako kwa nini kipindi cha kwanza kilikuwa bila bila. Ule kocha wa Yanga kwanza kawadharau Simba. Alivyoanza kimfumo, kaanza na kule juu, akaanza na mtu ana magongo, sababu ujue yule alikuwa ameumia.
Yeah.
Sasa mbona kocha anadharau?
Kwa Yanga kipindi cha kwanza tumecheza nusu.
Tumecheza na
Yanga kipindi cha kwanza tumecheza yani hatuna striker. Sababu Dube si majeruhi, tukampanga majeruhi pale.
Majeruhi tunajulikana.
Kwa katikati tukawa tumeweka viungo watatu wagumu hatari hao. Khalid Aucho, Mudasiri haya basi, Duke Abuya, Jitumu Kenya, mtu mzito kweli kweli. Leo kakamua. Mimi nimefika pale nimeshika jezi ya Duke, nimekamua hivi.
Nondo chuma cha pua.
Jaba limejaa jasho, jaba limejaa jasho. Hilo eneo Duke Abuya mtu hatari.
Abuya
Huyo ndo limeshikwa midfield na hapo alikuwa achekeshi mtu, hamna muda hesabu hapo.
alikuwa cheki na mtu yoyote.
Yaani ukitaka kufanya hesabu unaambiwa ile eneo usiliguse. Wale watatu wa juu ndo unagusa. Wa kwanza akasema ngoja tumtoe huyu ambaye alikuwa majeruhi anakimbia na magongo uwanjani, tumweke kwanza Clementino. Kaanza Clementino kapeleka moto. Baadaye ikabidi Maxi Mpia Nzengeli.
Watu wakamtoa Nzengeli wakamtia Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Hatari hiyo. Kaja kutoka Pedo Pacome Zouzoua. Ikaingizwa mashine nyingine. Hapo ndio mpira ulipokuwa umeishia. Eh bana, Simba kwenye maisha yao wengi wameshuhudia kwenye TV. Leo wameuona ubora wa Yanga. Mimi nakwambia wakijazana hapa, wakitoka tumeonewa, Kayoko, tumeonewa. Leo kwa kuwa wamewekwa nyumbani na viongozi wao, viongozi wameweka nyumbani makusudi. Kaeni nyumbani muangalie mpira za TV muone Yanga walivyo na balaa. Na leo wameliona balaa Yanga wana balaa. Tukiwaambieni ile kombe la shirikisho Simba wamecheza finali kwa sababu kule kulikuwa na timu kama kumbe mtuelewe.
Godi.
Haya, Berkane wamecheza na Simba hivi?
Hapana, hajacheza hivyo.
Hakucheza hivyo.
Berkane kacheza na Simba hivi?
Hajacheza hivyo.
Hajacheza hivyo.
Mtu apeke wa moto afu sare inatusaidia, lakini watu sare hawaitaki, watu wanataka kushona. Wanaingiza goli la kwanza, wataka la pili.
Yule Pacome mkasema nyie ndio MVP eh?
Godi, kulikuwa na vita kati ya Pacome na Mpanzu, watu wanauliza
Saja mtake.
Hakuna vita yote.
zamani.
Vita wapi bwana?
Hakuna vita yote bana, ni uongo tu.
Hivyo vitu watu wakataka kuamua tu kufananisha kwa sababu Simba na wao wanajiona na wao wanachezaji.
Mpanzo kwa
Yaani Pacome kufanana naye kwenye ligi haikuwa hayupo. Pacome kwa anafanya level zake ni za Aziz Ki. Azizi mwenzake kashaenda kucheza FIFA Club World Cup. Pacome naye msimu ujao kupitia Yanga tutacheza FIFA Club World Cup. Hilo mlichukue hilo kutoka FIFA Club World Cup inayofuata Yanga yumo.
100%.
Hiyo nakupeni, hiyo nakupeni mimi. Hii ndio timu bora barani Afrika kwa sasa. Ina misimu mitatu mfululizo. Top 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 quality iko hapo. Ubingwa mara 4 mfululizo ligi kuu, fainali 4 mfululizo za FA. Alafu mkikaa kwenye redio zenu kwi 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 kwi,
Hivi?
Kamchukua ubingwa bila kumkaba Mpanzu, mmemkaba.
mnatuona tujui mpira nini? Pangusa kidogo.
Ndio wale waliokuwa wanasema mnataka pointi 3 ya
Pangusa kidogo.
Bila kumkaba Mpanzu.
mkaba Mpanzu.
Unataka pointi 3 hujamkaba Mpanzu. Vipi?
yaani maneno wenye kanga tu.
Mnamtaka mwingine? Nataka pointi 3 hujamkaba Mpanzu.
Mmemkaba.
Ubaya ubwela makaunta ubwela wenyewe.
Ndio wenyewe ndio huu.
Mtauona mwanaume niliwaambia hawa hawapati kombe hata hili. Mwambieni Salama Jabiri, GSM alimwambia nini? Yanga bingwa.
Nani? Godi.
Huyo ndio Ghalib Said Mohamed. Alafu Yanga wamesema wacheze wacheze kweli.
Simba amezaminiwa na GSM.
Alafu kweli.
Simba amezaminiwa na GSM.
Ili swala hili vipi? Wanye mnaosema hii ligi Yanga anadhamini vilabu vinane. Ana uhakika wa kuchukua pointi katika kila klabu. Simba kagawa 6. Kama alivyogawa Mashujaa, kama alivyogawa Namungo, kama alivyogawa Singida. Vipi? Simba nayo yuko kwenye ile kundi?
Kama mnahoji hivyo vitu.
Mbona hivyo vitu mnakuwa mnakausha? Haya, kwa hiyo mnataka vilabu hivyo mwakani viwe kama Ken Gold. Hawachezi mpira mpaka siku ya mechi ile ndo wajue kama wanalipwa au hawalipwi. Mnavyoenda kusajili jiulizeni. Shabu kalamu.
Mlishindwa kufanya promotion ya mechi yenu.
Alafu promotion
Nani?
Mnasema mlishindwa kufanya promotion.
imejifanya yenyewe bro.
Kaka, nisikilize.
Ahmed Ally post akasema mlishindwa kufanya promotion ndio maana
Narudia tena, uangalie uwanja. Kumbuka watu wa mkoani hawajaja kwa sababu wao walikuwa wanataka kuonekana kwenye mechi.
Mwandishi anahoji nini kwani au kajisahau?
Hii tutalipa. Sisi wananchi tunanongwa, hii tutalipa.
Tutailipa.
Hili swala hili, hii tutalipa tena bila shida. Na muda utafika tu. Sisi ndo Yanga. Sisi si ndo Yanga. Hao wametoa tamko saa 9.
Wazee wa Nongwa.
Sisi dakika 45 za kwanza bado hatujaleta timu.